Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni tunajadili kile ambacho kinaendelea kwenye masuala mbalimbali ya kimichezo na mchezo mkubwa hii leo ukiachana na fainali ya AFCON ambayo tutaitazama baadaye, ni pamoja na mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao unapigwa katika dimba la Meja General Isamuhyo pale Mbweni, Dar es Salaam. So mchezo huu ambao unaendelea mpaka hivi sasa dakika ni ya 72 na sekunde zake 20 na kadhaa. So matokeo kwa wale ambao wanataka kujua ni matokeo ni gani, basi ni 1-1. Bao kwa upande wa Simba limefungwa na Elie Mpanzu Kibisawala, lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar bao lao likifungwa katika kipindi hichi cha pili baada ya kuweza kuona wakipambana kwa muda mrefu kweli kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kupata bao. So changamoto ni ile ile, Simba imeendelea kutengeneza nafasi pasina kupata mtu ambaye anazimalizia. Neo Maema yupo uwanjani kama hayupo, nimemshuhudia mara mbili pekee kwenye kupiga faulo pamoja na kucheza madhambi. Nje na hapo sijamuona akifanya kitu chochote cha maana uwanjani hii leo. Mtu mwingine ni Kibu Dennis amefanya majaribio kadhaa kwenye lango la mpinzani, lakini majaribio yake hayajawa na matokeo chanya mpaka hivi sasa, kitu ambacho kimepelekea ameingia saba akiwa anachukua nafasi ya Bajaber, lakini kocha Steve Barker akaona usiniletee udwanzi, toka nimwingize mtu mwingine. Kibu Dennis akatolewa nje, kisha akaingia ya Joshua Mutale pamoja na mtu mzima Mukwala. Mutale amechukua nafasi ya mtu mzima Neo Maema, lakini Mukwala ndio nafasi ya Kibu Dennis. Sabu nyingine zikafanyika tena. Sasa hivi ameweza kuingia jezi nambari 4, ameweza kuingia Morris Abraham, japo sijajua ni nani ametoka, nitakufahamisha hapo. Kikosi cha Simba sijui Morris Abraham kumradhi, amechukua nafasi ya Anthony Mligo. Na kwa upande wa nafasi nyingine ambayo imechukuliwa kwa sasa hivi, ngoja nitakufahamisha ni nani, lakini bado Simba inaendelea kutengeneza nafasi pasina kuwa na mtu ambaye anahakikisha nafasi zile ambazo zinatengenezwa zinazaa mabao. Simba inapambana pasina kuonyesha kwamba wanataka kitu fulani, yaani kuna shida ambayo ipo kwenye uongozi wa Simba au kwa wachezaji wa Simba, watu hao wawili. Kuna mtu amewahi kuniambia kwamba Simba sasa hivi inahitaji mtu ambaye atakuja kwa pressurize wachezaji, atakuja kuonyesha kwamba wao sio kitu. Kuna value fulani hivi wamejitengenezea kwamba hata matokeo tunayoyapata sasa hivi tunastahili kuyapata. Sijui umeelewa? Yaani ni watu ambao hawana pressure, ni watu ambao wanajua ni wakubwa, lakini ule ukubwa wao hawataki kuutumia kwenye kuhakikisha wanatengeneza ushindi. Elie Mpanzu Kibisawala, nafasi ipo, Mutale anamuomba nifikishie mpira, Mpanzu anapaisha juu. Nini inamaanisha manake? Nafasi kama hizo unatakiwa unakaa nao, afu una play hizo video, unamwambia ehe, hapa ilikuwa hivi na hivi, kwa nini ulifanya hivi? Wewe unataka tuendelee kutukanwa jinsi ambavyo tunatukanwa, au ni kitu gani hasa umekilenga kuweza kukionyesha kwenye kiwango chako? Yaani kuna namna ambavyo Simba wanabidi waweze kuboresha kikosi chao. Shetani ambaye anawatafuna kwa sasa hivi, wasipomkemea vikali, basi kuna namna watashindwa kuweza kupata matokeo yoyote. Kuna namna, yani sio bure. Nafasi zinatengenezwa, Morris Abraham anatengeneza nafasi, Mukwala anashindwa kutumia nafasi zinatengenezwa, Elie Mpanzu Kibisawala anapaisha. Yes, yani kuna jambo. Kingine ni kuhusiana na majeraha ya Bajaber. Inabidi Simba wajiulize kuhusiana na usajili wa huyu mchezaji, kwa kuwa sio mara ya kwanza wala mara ya pili anasumbuliwa na majeraha ambayo yanaonyesha kabisa sio ya wiki moja wiki mbili, ni majeraha ya muda mrefu. Majeraha yanawaandama sana. Majeraha ya Musa Pimpin Kamara yanaendelea, jambo ambalo limeonyesha mpaka sasa hivi wanataka kuweza kutemana naye, huku wengine wakisema kwamba waangalie kama watakuja kumtumia kwenye usajili mwingine. Usajili wa golikipa mpya tayari umeshafanyika na tayari ameshatua hapa nchini. Kitu ambacho kinaendelea ni mazungumzo kati ya Simba na Musa Pimpin Kamara ili kuweza kuona kama wanaweza kubadilishana katika upande wa usajili. Yaani Musa Pimpin Kamara atolewe kwenye usajili wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, asalie kwenye mechi za kimataifa pekee pindi ambapo watakuwa wanamwangalia golikipa huyu mpya ambaye wanamsajili. Kingine ambacho kinaendelea sasa hivi, Yakub Suleiman Usajili mpya, majeraha yanamwandama. Abdulrazak Hamza usajili, bado majeraha yanamwandama. Sajili ambazo zimefanyika bado hazionyeshi matokeo chanya, jambo ambalo linaonyesha pia kuna namna kama watu wamerelax hivi. Jean Charles Ahoua usajili wake bado haueleweki, bado haueleweki. Kuna watu wanasema kwamba kuna namna inabidi Simba waweze kumtema, kuna dau kubwa la fedha limeshawekwa mezani, ni swala la muda tu kuweza kumwona akitimka, huku wengine pia wakieleza kwamba bado uongozi wa Simba unaendelea kujadiliana naye, kuendelea kuonyesha kwamba anaendelea kusalia katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Matokeo ambayo amewapatia katika msimu uliopita ndio matokeo ambayo yanaongeza chachu kuonyesha kwamba mchezaji huyu bado anamhitaji, lakini pia mezani watu wanaangalia biashara ni vipi, wanataka biashara ifanyike kama kile ambacho alikifanya kwa Clatous Chota Chama pamoja na Lohi Miquissone, ama wafanye vipi? Kuna usajili ambao umefanyika wa Gueye, mechi ambazo amecheza, mechi sita ambazo amecheza hadi hivi sasa hajatoa assist yoyote wala kufunga. Wameangalia kiwango chake kwenye nini, jambo ambalo limepelekea wakamsajili, bado haijulikani. Simba, Simba, Simba mwaka huu kazi ipo. Mimi nikwambie tu kwamba usiache kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pindi tu ambapo zinatokea. Shoutouts za nguvu kwa golikipa wa Mtibwa Sugar mpaka hivi sasa ndio man of the match kwa upande wangu. Kapangua nyingi, kasave nyingi na kaonyesha kweli yupo na anastahili kusalia langoni kwenye dakika hizi ambazo zimechezwa. Kona 7-2, lakini kona zote hazijazaa matunda kwa upande wa Simba. Kona saba zote salale, wanakosokoso hapa Simba. Till next time, by the way. Mimi Official PM.